Al-Imamu Malik na Al-Imamu Ahmad na Al-Imamu Al-Bazzar na Al-Imamu Ibn Hibban na Al-Imamu Tabarani kutoka kwa Sayyidina Jabir radhiyallahu ta'ala anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man aada maridhan lam yazal yakhudhu fi rahmati hatta yajlisa fa idha jalasa ightamasa fiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema atakayemzuru mgonjwa lam yazal yakhudhu fi rahma, hawachikuwa anapiga mbizi na anazama katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule muda aloingia, hata yajlis, mpaka atakapokaa. Mtume asema fa idha jalasa, yule aliyekwenda kufanya ziara akikaa, ightamasa fiha ay ammatuhu rahma, wakati ule rahma ndiyo zitammiminikia, zitamzingira, yani atakuwa ameoga ndani ya rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni fadhila nyingi na ni ujira mwingi sana ambao kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza. Anapokea al-Imamu Tirmidhi na al-Imamu Ibn Hibban na al-Imamu Ibn Majah kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man aada maridhan nadahu munadin minas samaa tibta wa taba mamshak wa tabawwa'ta minal jannati manzila. Mtume asema yeyote atakayemzuru mgonjwa, hunadi mwenye kunadi kutoka mbinguni akisema tibta ay fa'alta fi'lan hasanan tayyiba, umefanya jambo zuri lenye kupendekeza. Wataba mamshak, na umekuwa mzuri mwendo wako na ujio wako, kwa maana Allah yuko radhi na ujio wako. Watabawwa'ta minal jannati manzila, na umejitengea ndani ya pepo mashukio na nyumba. Ndugu zangu Waislamu.